Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is passive voice, tense number 4, simple past tense. This one is negative form, right? The previous lesson was passive form, mfumo wa maelezo. Tense was simple past tense, but was passive form, mfumo wa maelezo. Funza jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani au nilitendewa jambo fulani, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani, sikufundishwa, sikupewa malezi mazuri. So, kama unataka kujua jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani, let's dive in a lesson. Passive voice tense number 4, simple past tense, negative form. This one is active. Always we start with active voice ili kuelewa katika passive voice. So active voice tense katika active voice ya simple past tense huwa katika negative inaleta maana jinsi ya kusema sikufanya kitu fulani, sikuenda, sikuona. So huwa tunatengeneza jinsi ya kusema sikufanya kitu fulani katika hali active kwa kuanza na personal pronouns or noun, right? Then what did, after what did, we did not, right? I did not, you did not, they did not, he did not, she did not, it did not. Then we take a verb from present verb, right? I did not go, I did not see anything, sikuona chochote. They did not, she did not. Take a verb from present verb here to make a sentence that means in Swahili language sikufanya kitu fulani, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sikufanya kitu fulani katika hali ya active, katika mfumo wa statement form, mfumo wa maelezo. So kama unataka kutengeneza swali jinsi ya kusema je, haukufanya kitu fulani, je, hakufanya kitu fulani, this one is how to be the question. We start with what did, then what did not. After what did not, we take a personal pronoun, so noun, right? Then tunachukua kitendo katika present verb. Did not I go? Not you say anything? So hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza maelezo, jinsi ya kusema sikufanya kitu fulani, na hali ya question, je, ya kuuliza maswali, je, haukufanya kitu fulani katika hali ya active voice. So here this one is our main point, passive voice. Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani. Passive voice, kauli tendewa, right? Sikufanyiwa kitu fulani, sikufundishwa, sikuelekezwa, right? Sikusaidiwa. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sikusaidiwa, sikuelekezwa, sikufahamishwa, use it this way. We start with the personal pronoun so now, right? And then what it was or were. Then we add not. I, he, she, and it, we use with what it was. You and they, we use with the what were, right? And then we add not after was or were. Then we take a verb from past participle verb. As I told you, verbs zote katika passive voice zinatoka katika past participle verb. So I was not informed, sikufahamishwa. She was not taught, hakufundishwa, right? It was not prepared for us, hakikuandaliwa kwa ajili yetu, right? Tunaanza personal pronoun, so noun, I, he, she na it was, you and they were. Then tunachukua pale not, then we take a verb from past participle verb. Hiyo ndio njia jinsi ya kusema sikufanyia kitu fulani. Kama ni kitu hakikufanyia kitu fulani, kama ni watu utatumia njia hizo. So now this one is how to be the question. Kama unataka kuuliza swali, je, haukufanyiwa kitu fulani? Je, haukufundishwa? Je, haukulelewa vizuri? Je, hakufanyiwa kitu fulani? Use it this way. I, he, she and it, we start with what it was. You and they, we start with what it were. Then we add not. So we say, was not I, was not he, was not she, was not it, were not you, were not we, were not they. Then we take a verb from past participle verb, right? Was not I taught by him? Je, sikufundishwa na yeye? Weren't you informed anything? Je, haukufahamishwa chochote? Right? Wasn't it prepared for the guests? Je, hakikuandaliwa kwa ajili ya wageni? So hivi ndivyo jinsi ya kuuliza swali, je, haukufanyiwa kitu fulani? Right? Tuna contraction was not, wasn't, were not, weren't, right? I wasn't, wasn't, she wasn't. You weren't, we weren't, they weren't. Wasn't I, wasn't she, wasn't it, right? Weren't you, weren't we, were they? Tumia contraction, you sound naturally like a native speaker. So hivi ndivyo jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani na maswali yake, je, haukufanyiwa kitu fulani? Practice, you know how to speak. All right. So now let's look at examples. Number one, the students weren't taught well. The Students weren't taught well. Wanafunzi hawakufundishwa vizuri. The question, weren't they taught well? Je, hawakufundishwa vizuri? Yes, they weren't. Ndio, hawakufundishwa vizuri. No, they were. Hapana, walifundishwa vizuri. Passive voice, si kufanyiwa kitu fulani. Je, hawakufanyiwa kitu fulani? Yes, they weren't. Ndio, hawakufanyiwa kitu fulani. No, they were. Hapana, walifanyiwa kitu fulani. Number two, he wasn't helped anything by them. Hakusaidiwa chochote na wao. Hakusaidiwa kitu chochote na wao. The question, wasn't he helped by anybody? Je, hakusaidiwa na mtu yoyote? Yes, he wasn't. Ndio, hakusaidiwa na mtu yoyote. No, he was. Hapana, alisaidiwa. So majibu kama kawaida tunajibu kwa kutumia kama tulivyojifunza kule katika active form, active tenses katika hali active voice, right? So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. Practice. You know how to speak and write. Don't miss next lesson. The next lesson will be tense number 5, which is past continuous tense, wakati uliopita. And the level tutakuja kuangalia jinsi ya kusema nilikuwa ninafanyiwa kitu fulani, walikuwa wanafanyiwa kitu fulani, nilikuwa ninafundishwa, nilikuwa ninaelekezwa, walikuwa wanaajiriwa. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.